Semaji umepoa sana.
Hapana, kwa nini poe? Niko live.
Nane nyingi. Uko live.
Niko live.
Bila chenga.
Bila chenga kabisa. Kusema nane kwamba ni nyingi, bwana kwanza nishukuru watu ambao walijaribu kunituliza kwa sababu kipigo ambacho kwa nimewaandalia hii timu ya Tucheze FC ilikuwa ni kipigo.
Tucheze FC?
Wewe si ndio wao timu ya Tucheze FC?
Yanga ndio wanaitwa hivyo sasa hivi.
Ah, wewe ndio unasikia leo. Hao si ndio wacheze mpaka matisheti maandika Tucheze. Hatucheze FC. Mwenyewe nimekuja uwanjani hapo weza amini. Na wazo watakuja
Au ulikuwa unahisi Yanga hatoleta timu uwanjani kwa ajili ya Stand United waikimbie?
timu. Kanga watakuja hapa. Ah, nilivyoona ina maana nasema washukuru Mungu kwa sababu tuliombwa sana kwamba kwa sababu mimi huwa na kipigo kile cha KKD, kipigo cha kausha damu.
KKD.
KKD, kipigo cha kausha damu.
Kausha damu.
Sasa watu wakaniomba, tunaomba sana waachie Yanga Afrika. Ukiwapiga hii leo itakuwaje? Umebakia na hili kombe ambalo unalizingatia, ukiwatoa naliaga hawa. Nikaona basi sawa, haina shida, ngoja kipigo cha kausha damu niweze kukituliza. Lakini pia licha hivyo mi kama Zoro the Undertaker huwa na kipigo cha rest in peace. Unajua kipigo cha Undertaker kile cha kichwa chini miguu juu. Sasa hicho nacho watu wamenituliza. Ah, msemaji tulia, acha msemaji, msemaji tulia.
Sasa mbona leo hakijafanya kazi, nini shida?
Kwanza nikwambie ni simu za watu mbalimbali, mashabiki na wa viongozi wameniambia tuache semaji, hicho kipigo ni hatari kweli kweli. Tukaona acha tufanye ambacho watu wanatuambia, kwa sababu wengi bwana unajua sababu nilikuwa tayari nimeshatoa oda, kuna hospitali ya Amani hapo karibu hapa tayari ilikuwa tayari ushawaambia kwamba huenda leo kukawa na watu wengi ambao wanaenda kutibiwa pale kwa sababu ya pressure, lakini nikaambiwa achana nao bwana, kwa sababu hospitali yetu hii tena ukileta watu wengi namna hii itakuwa sio vizuri. Kwa hivyo mimi niwaambie tu washukuru watu ambao waliweza kunituliza. Kipigo hiki cha kausha damu huwa ni unquenchable, yani huwa hakikwepeki, lakini tumeona tuweze kuwaachia tu kidogo. Unaona watu wenyewe wameondoka wamefurahi, mpaka mchezaji wetu ameweza kumtunza wao. Umeona?
Bwana Side kaokota sana hela nyingi leo hapa kwa wana Yanga.
Hakuna fullback hapa ligi kuu kama yeye. Yaani
Wewe kawazidi kitu gani?
beki na mimi kuna wakati sisi ule championship kuna wakati huwa tumeweka paka striker, yani fullback kwa sababu ya speed yake. Leo wana winga wao simfahamu jina, sababu wachezaji wangu mimi siwajui. Ndio nakwambia.
Yanga hii
Hiyo hiyo mimi nakwambia siwajui. Kuna winga wao sio umemtoa wapi yule? Anaenda bila nani, anakimbia kimbia tu. Leo umemuona shughuli yake hajafanya chochote. Kiani kazuiliwa, naambiwa ni hapa labda utumie ngazi, uweke ngazi mbele yangu afu tuke kwa nyuma ndio utaweza kupita. Ndio ambacho ameonyesha, ndio maana wameweza kumtunza na wamemkubali wanayanga. Sasa hiyo level tunao zaidi. Leo nikwambie, tukupe siri. Kikosi ambacho kimeanza leo ni kikosi namba 6 kwetu.
kwamba mna kikosi namba 1 mpaka namba 6.
Namba 6.
Yanga ndio mwongea kikosi namba 6.
Namba 6. Full kikosi. Yaani tufuatilie sisi hata kwenye zile line up ambazo tunaziweka, tufuatilie. Walioanza leo wachezaji wawili tu. Tunaanza na yani kikosi cha kwanza. Umeona tufanya hesabu ya watu watatu kwamba imebadilika kidogo. Tukapiga na chuma hapo. Kama ulishuhudia. Alomba tunawatest tu. Ndio maana busara tumevaa, tutumie busara. Acha tuwaache tu bwana busara.
Wao mmefurahia kwamba
Wazee wametufuata. Unajua wazee wa Yanga wewe?
wamefanya
Wanatufuata, acha bana msemaji kausha damu hii. Rest in peace Undertaker huku unahitaji una championship inasumbua watu huku tutafanyaje? Tukaambia basi
8 nyingi sana bwana, unatamba au kwa sababu mmemtungua moja tu hapo Yanga?
Hapana, ndio maana nakwambia busara. Wazee wamekuja wengi, unajua wazee wa Yanga wamekuja wengi siku tuomba nani. Kwa sababu basi acha basi, na hospitali napo tumekwambia hospitali za inazunguka hapa Mwenge hapa zingejaa mashabiki wao. Kama basi tuache.
Sawa, Ramadhani Nzoro, bila shaka kuna msemaji wa timu ya ligi kuu hapo unamfuatilia sana. Maana nikikusikiliza hapa kuna kitu kinanijia kichwani. Msemaji gani ambaye anakuvutia sana wa ligi kuu?
Msemaji wa ligi kuu anayenivutia ni wengi ambao wananivutia,
Namba moja yako.
na mmoja wangu Manara. Haji Manara. Kwanza ni yeye ambaye ameweza kuona sisi sasa wasemaji ama afisa habari sasa hivi tunakuwa na mvuto, lakini pia tunakuwa na ushawishi. Zamani ilikuwa afisa habari ni kama tu mtu tu yupo, lakini ni mtu ambaye ameweza kutuinua. Lakini sio hivyo, mwingine ambaye anivutia sana ni Ali Kamwe pamoja na Ahmed Ally kwa sasa, kwa sababu hao ndo kwa sasa.
Kwa sasa.
Huyu nilikuwa namfuata wakati niko nyuma mimi nikiwa nasoma, lakini Ali Kamwe na Ahmed Ally hawa wametupa si chachu. Umeona mimi ni mtu mdogo lakini kuaminiwa kwenye taasisi kubwa kama Stendi ni jambo kubwa.
Na hiyo tumetokana kwa sababu vilabu vikubwa hivi vimeweza kuwaamini vijana. Kwa hivyo hao ndio navutiwa nao, lakini hata hamasa zao ambazo wanazifanya huwa tunaziangalia, japokuwa huku nasikia kuna msemaji nadhani ndio wanajiita ndio mwenyekiti wa wasemaji. Sijajua uchaguzi ulifanyika wapi.
Mwenyekiti sasa ni Ally Kamwe, huyo ndo anajiita mwenyekiti wa wasemaji Afrika.
Sijajua amechaguliwa wapi. Kwa kweli hatukuhusika wasemaji kwenye kumchagua, yeye kajichagulia mwenyewe.
Kwa ungeambiwa mchague mwenyekiti wa wasemaji Afrika, ungemtaja nani?
Niko hapa msemaji. Hiyo tuko Afrika, tuko huku. Kwa sababu sasa hivi kanda ya Ziwa mimi wameniachia. Kanda ya Ziwa kuna timu nyingi, kuna Tabora, kuna Mwanza, kuna Shinyanga, kuna wapi. Wote hao wameniachia, mimi ndio afisa habari namiliki sasa hivi kanda ya Ziwa kwa sababu nipo kanda ya Ziwa. Sasa huku nakuja msimu ujao si tuko ligi kuu. Na hiki ambacho Yanga Afrika kwa sababu wao walituomba wazee tumewaacha. Lakini sasa tumeomba bodi ya ligi. Bodi ya ligi kama tusikie tunawaomba. Tunapopanda tu mchezo wetu wa kwanza wao Yanga Afrika. Sasa tukuonyeshe jambo tunafanya.
Kila la heri. Kila la heri.
Shukrani sana.